Sasa wengi maombi ya vita waombi. Makanisa mengi hawaombi maombi ya vita. Wanaona kama ni ujinga wale jamaa ni wajinga jinga wale. Wajinga jinga, wajinga jinga. Subiri uone. Utakiona cha moto. Na Ibilisi kisha mchokonoa, umemchokonoa. Kwa taarifa yako, kama ulishawahi kuja kanisani hapa, alafu karudi nyuma, usifikiri Ibilisi umemshinda. Yaani akirudi ndio kama walikuwa wewe kusoma vizuri nasema, pale wewe jina lako na yaani Yesu alizidiwa ujanja na Ibilisi. Wewe sikiliza vizuri. Twende hapo, turudi hapo tusome hapo. 8 ngapi? 8:28. Luka pale. Unaona kituko hapo. Oho. Sikiliza. 8:28. Wewe nao ongea nao, jina lako ni nani? Yesu alitegemea kupewa jina ila akaambiwa kazi. Hivi naeleweka vizuri? Yaani Yesu hakuambiwa jina, aliambiwa matendo, aliambiwa sifa. Hivi naeleweka vizuri? Jina lako nani? Akasema Legion. Maana yake nini? Tu wengi. Maana yake, yani maana yake mapepo yale ungetaja majina usingeweza, yani ungetaja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata jioni usimalize. Yakasema sisi ni Legion. Maana yake tu wengi. Unaweza kujifunza kitu hapo. Mko wangapi? Mko wangapi? Ndio, ninaweza kuambia ni makata, lakini makata ina maana yake. Hiyo makata ni tu wengi. Kwa sababu makata ni ukoo, ni kabila. Hivi inaeleweka vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu, nirudi kwenye point kwamba shetani hufanya kazi kama jeshi. Usifikiri unapomaliza kupiga shetani kwamba ulikuwa unapiga ka shetani ni kamoja. Shetani anatembea kwa jeshi, anafanya kazi kwa jeshi. Kwa hiyo ukiona unapigana vita usifikiri unapiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana napiga. Amina. Unadhani unapiga nyasi moja, kumbe ni zaidi ya, yaani ulipopiga hivi umepiga zaidi ya mchanga, yako mengi. Mashetani yanatembea kwa timu. Kwa tafsiri ya Biblia hii. Ukiona mtu amepagawa au amepata matatizo, maana yake yako mengi. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya maombi ya vita au tunaposhindana na Ibilisi, maana yake tunashindana na jeshi. Kwa hiyo tunatakiwa kukaa kama wanajeshi. Tunatakiwa kuwa na mafunzo ya kijeshi kwenye ulimwengu wa roho. Na Biblia inaongea kabisa kwamba sisi ni maaskari wa Kristo. Ndugu zangu, haya mambo ya kiroho tunatakiwa kujifunza vizuri. Mimi nashangaa mtu anamaliza wiki kabisa hajaja hata kanisani kuomba. Tunawaambia jamani, mje tufanye maombi, watu hawaji kuomba. Hivi ni jeshi lipi lililowahi kupata ushindi bila kufanya mazoezi au kupata mafunzo? Halijawahi tokea. Na jeshi lina vitengo. Shetani anamuona huyu ana vitengo. Kuna kitengo cha anga, kuna kitengo cha ardhini, kuna kitengo idara ya maji. Maji kabisa haya. Kuna kitengo cha usalama, kujilinda, na yenyewe anajilinda. Wewe unafukuza tena roho kienyeji. Alafu tabia nyingine Ibilisi alionalo, ana jeshi nyingine inaitwa lisiyokata tamaa, na jeshi lisiyokata tamaa. Unafukuza leo saa 8, saa 9 linarudi. Unafukuza saa 10, saa 10 na robo limerudi tena. Ibilisi je, ambaye ana mafunzo kamili kama malaika. Kwa hiyo tunapopambana kiroho, tujue tunapambana na kiumbe cha aina gani. Mzee jirani yako, wewe unapopambana unapambana na kitu cha aina gani?
Weka maiki iko wapi? Kwenye maiki iko wapi? Piga majeshi. Eh? Hawezi nini? Anasema nimekwambia, nimesoma pale kile kitabu cha Luka sura ya 8 mstari ule wa 28 na kuendelea mpaka 30. 30 anasema Yesu alipokemea yale majeshi yale, yani yale legion, ikasema sisi ni legion, lakini kumbe pepo huwa zinaongea baada ya kukemewa kwa jina la Yesu Kristo na kukemea, toka.
Hawezi. Hawezi. Unajua. Hawezi.
Na piga ufalme, piga kwa moto. Imeandikwa kwenye kitabu cha Waebrania 12:29, na kupiga kwa moto na kuchoma moto.
Hawezi.
Choma ufalme wa giza, choma ufalme wa giza kwa jina la Yesu. Choma, choma ufalme, choma ufalme, choma kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi mkubwa.
Ha?
Hawezi.
Unasema wewe ni mkubwa sana kuliko Yesu Kristo.
Mimi mkubwa sana. Hawezi.
Unasikia nimekwambia tumeingia kwenye ngazi nyingine ya kuanza kupiga.
Hawezi.
Sasa na hapa sikiliza, wewe unasema hauwezi, hauwezi.
Hawezi. Hawezi.
Mimi situmii nguvu zangu. Yule mfalme wa wafalme ndio anapigana naye. Sasa sijui kama utamshinda. Sasa kukemea kwake bahari zinahama, kukemea kwake milima inahama, kukemea kwake samaki wanahama, kukemea kwake maji yanahama.
Usitusumbue.
Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, huyo Mungu aliye mbinguni aliyegawanya bahari ya Shamu, alizuia maji akaweka kushoto akaweka kulia, watu wakakatisha na kupiga leo.
Oh. Oh. Huwezi.
Piga kwa jina la Yesu, piga, piga mkuu, piga huyo mkuu, piga kwa jina la Yesu, piga ufalme, kata mawasiliano na kata mawasiliano kuzimu.
Mimi mkubwa. Huwezi. Huwezi.
Leo umekipata leo. Wewe umesema ni mkuu. Wewe umesema ni mkuu, leo kitaeleweka. Eh? Eh?
Jui.
Sikujui.
Unijui.
Sitaki kujua habari zako.
Nijui. Unijui.
Anayekujua ni Yesu.
Mimi mkubwa. Mimi ndo mkubwa.
Ni mkubwa Tanzania, mkubwa Kidinda, mkubwa wapi?
Mimi ni jeshi.
Wewe ni jeshi.
Si wewe. Wewe uliweza.
Sasa wewe kama ni jeshi, mimi nitakuwezaje? Anayekuweza ni Yesu. Si umesikia wewe ni legion. Sasa kama ni legion wewe utakitambua.
Usinichome wewe.
Sikiliza vizuri. Leo utaeleweka leo. Hii wiki ni ya kuangamiza, huu mwezi ni kuangamiza majeshi yote. Si umesema wewe ni mkubwa?
Niache mimi. Niache
Wewe ni nani?
mimi.
Taja jina lako, wewe nani?
Hapana. Mimi.
Unajua hata Yesu alipouliza pepo, aliuliza pale, wewe ni nani? Akasema sisi tu wengi. Maana yake legion. Sasa mimi ni mkubwa. Kazi yenu nini? Leo na kuchomomo.
Nani kakwambia? Nani kakwambia kufundisha? Nani tunakuuliza wewe? Nani wewe? Nani? Nani? Nani kakwambia kufundisha wewe? Hatutaki.
Sasa nimeshafundisha, neno limeshaingia, moto umeshaingia.
Usinichome.
Eh?
Usinichome mimi. Mimi naishi makaburini. Usinichome.
Yaani picha ni ile ile kwamba hilo lijamaa lilikuwa inakaa wapi? Makaburini, kumbe ni jeshi. Unasikia jeshi kubwa hili.
Jeshi kubwa. Jeshi kubwa uliweza. Nichome mimi.
Fire!
Nani?
Mnajifunza kitu hapo? Mnajifunza kitu. Yaani nilikuwa anasema kwa nini nimefundisha somo hili? Sasa leo sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakuamuru sasa. Nakuamuru na ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Mtoke mtu huyu urudi ulikotoka.
Hatutaki. Hatutaki. Hatuendi. Hatutaki.
Mtu huyu, mtu sio mwili, mtu ni nafsi. Sasa nafsi yake ambako nakoishi, naingiza moto wa Bwana kupitia hewa anayovuta. Huwezi ishi humo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nenda makaburini.
Hallelujah, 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 help me sing.